Mtu ako na wahaka ni mtu wa aina gani, ama ni mtu anaweza kuwa ako na nini?
Mtu ambaye yuko na wasiwasi.
Pengine ni mtu ako na haraka haraka ama ako na ronga ronga anapita pitia hapa na huko.
Ako na tamaa.
Hiyo hapana.
Afikiri.
Hawa maaskari wanantia wahaka.
Wasiwasi wa moyo.
Unapata mtu ako na shida mingi.
Shida ya moyo, kustuka stuka, wasiwasi, unabugdha bugdha uko hivi hivi.
Yaani unasikia ni kama surprise hivi.
Unasikia kama surprise hivi.
Worries and problems.
Bakari Mnene, wahaka ni nini? Tuanze nawe Bakari.
Wahaka ni hali fulani hivi ya mtu kuwa na hofu ndani ya moyo au wasiwasi, lakini kwa lugha nyingine wanasema unakuwa na jaka moyo. Kwa hivyo ile hali kwamba huna utulivu moyoni, kwamba kuna kitu unakitarajia lakini huna hakika kama kitatendeka, unakuwa na hofu, wasiwasi, jaka moyo.
Na labda nikifafanua hali yetu ya hali iliyo nchini, kama mfanyabiashara ama mfanyikazi ama mwekezaji, ukija huku una wahaka kwa sababu haujui kesho utabadilisha nini kwa ushuru, nyongeza ya wafanyikazi na mambo mengine. Sasa ndio kwa Kiingereza unasema uncertainty, na ndio unasema uncertainty in business and in unpredictability si nzuri, kwa sababu lazima niwe na uhakika. Nikiwekeza kwa kina Bakari nitatoa madini, nitaajiri watu na sasa wahaka kwa maneno mengi, restlessness, uncertainty, sijui kila wakati, na ni kitu kibaya sana kwa mfanyakazi, mwekezaji na mfanyabiashara.
Na kuna neno jahili. Jahili linamaanisha nini Bakari?
Jahili ni neno ambalo lina maana nyingi, lakini limetokana na neno jahilia, kipindi kabla ya Uislamu na hali kadhalika kipindi cha watu ambao walikuwa hawajui, hawana elimu ya kutosha, wajinga. Lakini sasa jahili mwenyewe ni mtu ambaye ana roho mbaya, katili, jeuri, nunda. Huyo ni jahili. Na wapo Kenya majahili wapo, ni kwamba tu sasa hivi kwa kweli katika mazingira haya tuwezi kutaja, lakini wapo majahili.
Bakari hataki kutaja.
Wewe Munene, shauri yako.
Tataja. Unaogopa nini? Wacha nikwambie, neno jahili ni mtoka wapi? Kwa Kiingereza kuna neno linaitwa desperation. Kwa maana mbili. Mtu ambaye amekata tamaa kwa maisha kwa sababu ya hali ya mambo yalivyo. Na wakati mwingine anasema liwe liwalo, lakini kuna mtu ambaye anasema kwa sababu ya hali ilivyo niko tayari kuvunja sheria ili nipate nitakacho. Huo ndio ujahilia.
Lakini sasa Mnene, katika uhalisia wa neno hilo ni kwamba ukiwa na ile roho ya kutokuwa na huruma, moyo wa kutokuwa na huruma, ndio unakuwa jahil, na linatokana na jina la Kiarabu jahil.
Na napenda hivyo, moyo wa kutokuwa na huruma ni kuvunja sheria. Ukikosa huruma unaua, unaiba, unanyonga, unatusi, kama tulivyoona kwenye video ambazo zimeletwa kwenye bunge la Senate kwa watu ambao walikuwa wanataka kumbandua nani?
Lakini tunaweza kusema huo ukatili, huo ukosefu
Sasa kuna hiyo tofauti. Kuna ukatili ule na ujahili. Kwa mfano ukichukua panga ukamkata mtu kwa sababu ambayo sio kwa kosa lake, huna ule utu, ukamuonea sema wewe na kurekebisha safari hii usirudie tena kosa hili. Kinyume chake uchukue panga umkate yule mtu, basi wewe ni jahili.
Asante.
Aha, haya, kwa sababu ya muda hebu tusonge mbele.
Karibu niongezee.
Haya, ongeza basi.
Ng'ombe alikatwa shingo. Ng'ombe aliyetolewa na gavana akatwa. Pili, mtu mmoja aliyekuwa anazungumza kwa ile video alitoa kitendo cha mchikichi ambao kwa
Tusirudie.
Sitasema.
Lakini huo ndio moyo wenye ukatili.
Sasa ndio unasema, unajua hayo makali yanayozungumza ndio hayo.
Aha, haya.
Na tusiogope kusema kwa sababu walisema hadharani.
Haya.
Yes.
Na kuna hili neno lingine, shime.
Shime ni ari ya kumtia mtu moyo.
Hoja sababu ya kumpatia mtu moyo, kumpa hamasa, kumpa ari ili kulitenda jambo kwa uzuri. Kama kwa mfano Mashirima anavyovaa, uje siku moja umuone useme, ah, Mashirima usivunjike moyo, endelea kuvaa vivyo hivyo.
Lakini
Nampa hamasa.
Huo
Ngoja tu bwana,
mfano haupo kabisa.
Mashirima hahitaji hamasa.
simungoje nitoe mifano yangu.
Huo mfano.
Unajua kuna mitihani miwili ya darasa wa mwisho kabisa wa darasa la 8. Na sasa nafikiri unaendelea ama ushakwisha? Unakwisha wa
Wa kidato cha 4.
Kidato cha 4 ndio upo sasa.
KCSE. Unapokwenda kuwazungumzia wale wanafunzi na unawaambia watie bidii, na sio sasa, kwenye mambo yao ya baadaye, hamasa hiyo ya kujibidiisha, usije ukasema hasa nilipata alama da, hasa mimi ni kifefe sitoboi.
Yaani kwa mfano kama vile hutaki kuendelea kupata watoto, ni kukupatia moyo, ari, hamasa ya kutaka kupata mtoto wa ziada.
Hiyo ni hamasa ya wanasiasa ambao wanataka wapiga kura ila hawawasaidii.
Utie bidii.
Hawajua Bakari na hiyo ari. Pateni watoto wengi ili sisi tuwe rais. Ili kila mwezi waitishe pesa za CDF za kwenda kutoa inaitwa nini ile basari.
Basari.
Nimekusaidia wewe, kuna watoto 9. Usikubali huo mchango wa Bakari.
Haya.
Hata unaweza kuwalea.